Huu nafikiri tutapata salamu za Mheshimiwa Rais moja kwa moja ambazo
We'll have greetings from Honorable President straight away.
Mheshimiwa Makonda ameagizwa moja kwa moja apige simu hapa kwa ajili ya rais wetu ili tumwombee. Piga Yesu makofi mazuri.
So that we may pray for her.
Karibu Mheshimiwa, ubarikiwe.
Halo Apostle.
Ubarikiwe sana Mheshimiwa, tunakusikiliza.
Mungu awabariki sana sana sana. Kwa niaba ya Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa niaba ya chama changu cha Mapinduzi na kwa niaba yangu binafsi, kwanza nianze kwa kumshukuru Mungu kwa kuwapa kibali cha kufika tarehe ya leo na kutimisha katika maombi yetu ya miezi 12 kwa shuhuda nzuri zenye ushindi na utukufu kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi.
Amen. Amen.
Lakini la pili, nataka nimshukuru kila mmoja ambaye amekanyaga kwenye viwanja vya Tanganyika Packers na kuwatia moyo ndugu zangu wa Tanzania. Mungu yupo na Mungu anajibu maombi. Mimi mwenyewe ni zao la maombi.
Amen.
Mtumishi wa Mungu mnayemwona hapo mbele alimaarufu kama Bulldozer Apostle ni sehemu moja kubwa sana ya baraka katika maisha yangu.
Amen. Amen.
Mkiniona natembea kifua mbele huko, mkiona nasimama kwa ujasiri, jueni nyuma yangu wako akina Mwamposa wengi wanaoniwekea mikono na hatimaye nasimama kwa ushindi mkubwa.
Amen.
Mheshimiwa mwenyekiti wetu na rais wetu wa jamhuri anaheshimu na kutambua sana mchango wa viongozi wa dini na anaamini ya kwamba pasipo maombi taifa haliwezi kuwa na utulivu,
Amen.
haliwezi kuwa na mshikamano na wala haliwezi kuwa na maendeleo. Amenituma niwafikishie salamu zake za upendo na nawasihi muendelee kumwombea bila kuchoka,
Amen.
na zaidi mjue ya kwamba mwaka 2024 ni mwaka wake wa nne akiwa anatimiza mwaka wa tatu madarakani mwezi wa tatu, lakini anaingia kwenye mwaka wake wa nne. Anatamani kumwona Mungu zaidi. Kwa hiyo ameniagiza na kunisihi nifikishe salamu kwa kanisa la Bwana, nifikishe salamu kwa watakatifu wa Mungu, lakini waombe ya kwamba viongozi wote wa dini akiwepo na ndugu yetu na mtumishi wa Mungu Mwamposa yuko chini ya miguu yenu akiomba mumuinue madhabahuni pa Mungu ili Mungu atamalaki Tanzania. Baada ya kusema hayo, Aposto na mpakwa mafuta wa Bwana, nikushukuru tena, lakini na mimi niwaahidi maombi yangu 12
Amen. Amen.
Maximum flight altitude reached.
yako,
Amen.
na mimi mwakani tarehe kama ya leo, Mwenyezi Mungu akinijalia, nitakuwa pamoja nanyi nikitoa shuhuda kede kede na mambo makubwa aliyonitendea Mungu katika maisha yangu na familia yangu.
The flight has been updated. Please check it out now.
Amen. Amen.
Nawashukuru sana, tuendelee kuiombea taifa letu na tusisahau mvua zinazoendelea kunyesha, mtumishi wa Bwana, zimepoteza maisha ya ndugu zetu Hanang, zimeacha familia zikiwa na majonzi, zimeacha familia zikiwa hazina nyumba, hazina baba, wengine wamepoteza watoto, wengine hawajui dira ni nini.
Amen. Amen.
Lakini pamoja na yote, tunakushukuru pia wewe mwenyewe binafsi na kanisa lako kwa kuamua kwenda kutoa sadaka na mkono wa faraja kwa ndugu zetu wa Hanang.
Amen.
Lakini la pili, niwasihi tuendelee kuomba ya kwamba mvua zinazonyesha hizi Zinaondoka na mashamba, zinaondoka na kazi kubwa ambayo Watanzania waliifanya katika kilimo. Tumwombe Mungu atuepushe ili hatimaye mwakani tusije tukaingia kwenye njaa.
Amen.
Baada ya kusema hayo, Apostle, ninayo furaha tu, nimeendelea kufuatilia, ninaziona shuhuda na nimeona mama yangu hapo akizidi kubarikiwa mpaka wale wanakufa.
Amen. Amen.
Kwa kweli ni upako, ni upako, ni upako, na tunavuka kabla ya kuvuka.
Amen. Amen. Mungu akubariki.
Asante sana mtumishi wa Bwana.
Mungu akubariki mheshimiwa, Mungu akupe neema. Zaidi ya yote naomba usikate simu, tuombe kwa ajili ya nchi yetu na rais wetu.
Ndio.
Wakati huu naomba watu wote wasimame. Basi tukiwa hewani moja kwa moja, tuinue mikono kwa ajili ya kuombea taifa letu, na hasa maombi yaliyoomba kuombea kwa ajili ya mvua zinyeshe, mvua za baraka, sio mvua za uharibifu.
Please stand once in the air. Lift up your hand. Come to pray for our nation. That the prayer that you requested for rains to rain, the rain of blessing, not the rains of destruction.
Kwa hiyo naomba muinue mikono yenu juu, kila mmoja sema: Baba, katika jina la Yesu.
So please lift up your hand. Everyone say, Father, in the name of Jesus Christ,
Naomba wachungaji wote wasogee hapa sasa kwa ajili ya kuombea taifa na kumwombea rais wetu, ukiwa pale Mheshimiwa Makonda unamwakilisha
pray for the nation, for our president, Honorable Makonda, represent
kwa maneno yote ambayo umeagizwa na salamu zote zilizoagizwa kuachiliwa kwetu.
with all the message that you
Hatuna budi kuombea taifa letu, kumwombea rais wetu na uongozi wake.
were sent today. We can only pray for our nation and his leadership.
Inua mikono juu, sema: Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunainua mikono yetu kuombea taifa letu, kuombea rais wetu, kuiombea nchi yetu.
Say, Father, in the name of Jesus Christ, we are lifting our hands to pray for our nation, to pray for our president, to pray for our country.
Neema yako ikatawale taifa letu.
Your grace, may it rule our nation.
Kambariki rais wetu na viongozi wote.
We bless our president and all the leaders.
Tunamwombea viongozi wote walio chini yake, pamoja na kiongozi ambaye amepiga simu saa hizi, Mheshimiwa Makonda.
We pray for all leaders that are under them, together with the leader that you have called now.
Tunamweka pia mikononi mwako Mungu, kama alivyotoa salamu hizi.
We lay him on your hands, God, as he have greeted us.
Tunaomba ulinzi wako juu yao, baraka zako, neema yako, kwa jina la Yesu Kristo.
We ask for your protection. If you are blessing, you are grace. In the name of Jesus Christ, we bless the president.
Kambariki rais, umpe hekima jinsi ya kuingia na kutoka mbele za watu wako, na jinsi ya kuliongoza taifa na likawe na amani na utulivu na kufanikiwa.
May he give her wisdom how to go and enter into people, and how to lead the nation. May it have peace and calmness and prosperity.
Bariki taifa letu kwa baraka ya amani, kwa baraka za uchumi, kwa baraka za mafanikio.
Bless our nation with the blessing of peace, the blessing of economy, the blessing of prosperity.
Bariki rais wetu, mlinde kwa jina la Yesu Kristo.
Bless our president, may you protect him. In the name of Jesus Christ.
Paza sauti, inua mikono, ombea taifa letu lote, tukiwa na viongozi wa dini hapa kuombea taifa, kumwombea rais na kuombea viongozi walio chini yake, majeshi yote ya Tanzania.
Raise your voice and raise your hand and voice. Pray for our nation and all leaders of religion. To pray for our nation, pray for our president, and pray for leaders who are under him, and all the army of Tanzania.
Mungu akabariki, Mungu akabariki.
May God bless him. May God bless him.
Oh God, we praise you. Baba, tunamuinua rais wetu, tunainua taifa lote ambalo umemkabidhi kuliongoza.
Father, we lift our president. We lift the nation that you've given her to lead.
Tunamuinua rais wetu
We are lifting our president, Mama Samia Suluhu Hassan, before you, God.
Samia Suluhu Hassan mbele zako Mungu, ukambariki, neema yako iwe juu yake.
May you bless her. May your grace be upon her.
Bariki watu walio chini yake, bariki kazi uliyompa kuliongoza taifa hili, na ukampe kibali, hekima na neema, taifa likawe na utulivu chini ya uongozi wake, na amani na baraka.
Bless the people who are under her. Bless the people that you, and may you give her favor, wisdom and grace. May the nation have peace under her leadership and peace and blessing.
Katika jina la Yesu tunaachilia baraka na neema juu yao.
In the name of Jesus, we release blessing and grace upon them.
Baba, asante kwa ajili ya maombi ya watu wako 12
Father, thank you for the prayers, our 12 prayers of your people, and all the prayers that your people have written them.
na kila maombi ambayo watu wako wameandika yanayohusu maisha yao na maisha ya taifa, ukabariki Mungu.
Those are concerning the nation and their personal life. You bless them, Lord.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba neema yako iwe juu yao.
In the name of Jesus Christ, we ask for your grace. May it be upon them.
Katika jina la Yesu Kristo, kibali kiwe juu yao, kibali kiwe juu ya rais wetu na neema yako Mungu.
In the name of Jesus Christ, may the favor be upon them. May favor be upon our president by your grace, O God.
Katika jina la Yesu Kristo tunaachilia baraka kwa taifa, mvua za baraka zikanyeshe na zisiwe mvua za uharibifu.
In the name of Jesus Christ, we release blessing to the nation. May the rain of blessing rain. May they not be the rain of destruction.
Tunaombea familia zote zilizopata majanga katika mji wa Hanang, Kateshi na kila eneo.
We pray for For all the families that went on the calamities in Hanang City, Katesh, and in every area.
Tunaombea neema, tunaombea rehema, tunaombea ulinzi.
We pray for the grace. We pray for mercy. We pray for protection.
Paza sauti, omba.
Raise a voice and pray.
Kila mmoja omba, kila mmoja omba, kila mmoja omba.
Everyone pray. Everyone pray. Everyone pray.
Ombea taifa, ombea rais, ombea
Pray for the nation. Pray for the president.
Ombea makamu wa rais.
kila eneo la nchi hii kwa habari ya mvua za baraka.
Pray every area of this country concerning the Pray for our brothers of Hanang.
Waombee ndugu zetu wa Hanang, Neema iwe juu yao
May the grace be upon them.
na faraja itokayo kwa Mungu katika jina la Yesu Kristo.
And the peace that comes from the Lord. In the name of Jesus Christ.
Amen.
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 Basi Mungu awabariki, mpigie Yesu makofi. Mungu akubariki mheshimiwa, na Mungu awape neema.
Asante sana, Apostle.
Amen, amen,
Amen.
amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Inua mikono juu, pigia Yesu makofi ya juu.
Raise up your hands and clap top claps to Jesus.
Nani mtenda miujiza?
Who is the miracle worker?
Kama mlivyosikia,
As you heard,
kiongozi Mheshimiwa Makonda
the Honorable Makonda
amepewa salamu hizi zitufikie.
Given these greetings to come to us.
Ukiona rais wetu
If you see a president
anaangalia na kufuatilia na anajua nini kinaendelea, anamheshimu Mungu.
watching and he knows what is going on. He should